نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار انتقام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل التوحيد اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila jambo. Na tunakubali ya kuwa sisi ni wenye madhaifu katika kuyatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yote yaliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tunatereza kama wanadamu, Mwenyezi Mungu tuzame kwa jicho la huruma na utusamee makosa yetu hayo. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu mwingi wa huruma, nasi kilio chetu Mwenyezi Mungu tunakuomba utuweke katika orodha ya waja wako wacha Mungu. Watukufu Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi aliposema katika maneno yake matukufu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Waislamu, bila shaka dini hii ya Uislamu imetukuza sana ndoa, ikaonesha umuhimu wa ndoa, ikaweka sheria kabla ya ndoa, Ikaweka sheria baada ya watu kuoana, ikaweka sheria baada ya watu ikiwa watashindikana kufanya nini, kuishi pamoja, sheria za kuweza kuachana. Katika hutuba yetu ya leo tutazungumzia sheria za uchumba. Inabidi kila Muislamu afungue masikio yake vizuri, azingatie sheria 8 za uchumba. Bila shaka inaonyesha umuhimu wa dini hii ya Uislamu. Tunaanza na sheria ya kwanza, haqul ikhtiyari. Kila mmoja katika wanaotaka kuoana ana haki ya kumchagua mwenzi wake. Mwanaume ana haki ya kumchagua mwanamke, na vile vile mwanamke ana haki ya kumchagua mwanaume. Na kuchagua huko kusimamie katika misingi hii ifuatayo: umchague mwenzako kupitia dini yake na tabia yake nzuri na muonekano wake uliokuwa mzuri. Lianna hadha asasa alkhairi wassaada, kwa sababu huyo ndio msingi wa kheri na mafanikio na furaha. Waman udima dinuhu udima khairuhu, yule ambaye atakayekosa dini amekosa kheri zote. Walau kana fihi min asbabi saadati ma fiha, hata akiwa na sababu nyingi za furaha, labda na mali, labda ni hensamu, labda ni kadha wa kadha, lakini ameikosa dini, huyu hana kheri hata moja. Na ndio maana anasema Allah tabaraka wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawainua kati yenu, yarfa'illahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawainua wale wenye imani ya kumwamini Allah tabarak wa taala, anawainua vyeo na daraja na heshima hapa duniani na kesho akhera. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwapa daraja ya elimu, aliwapa elimu, anawainua daraja tofauti. Faja'ala Allahu rif'ata darajati lililmi idha kana muqtarinan bil iman. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tukufu akajalia mtu kuinuliwa daraja na cheo kwa sababu ya elimu, kwa sababu elimu hiyo inaambatana pamoja na imani. Elimu hiyo iko pamoja na imani ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Inaonyesha umuhimu wa mtu kuwa na dini. La yanfa'u jamalun wala malun fil insani biduni tadayyuni, haimfai mali wala uzuri wa mtu bila dini. Wala yanfa'u alhasabu biduni tadayyuni, wala budda ma'a tadayyuni min husni alkhuluqi, wala haumfai ukoo wala heshima wala cheo cha mtu bila kuwa na dini. Lazima mambo mawili yawe pamoja, yawe sambamba, bila shaka dini pamoja na nini? Pamoja na tabia iliyokuwa nzuri. Na ndio maana maisha haya ndoa sio maisha ya mtu kuishi siku mbili wala siku tatu, bali ni maisha ambayo mtu anakwenda kuanza maisha yake mapya ya muda mrefu kabisa, kwa kuwa katika ndoa kuna mazingira mengi, kuna changamoto nyingi ndani ya ndoa, kuna furaha, kuna mchanganyiko wa huzuni ndani ya maisha hayo. Inabidi mtu asimamie katika msingi huyo uliokuwa mkubwa katika kuchaguana, lianna tariqata hayati zawjiyati tawil, kwa sababu njia ya maisha ya ndoa ni ndefu sana. Msafara huyo ni msafara mrefu sana. Ad-dinu yujaddidu alkhaira wassaada, dini inakuwa ndio msingi wao wa kuleta kheri na furaha ndani ya ndoa hiyo, wanaishi wakiwa na nini? Na maelewano. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwekea mwanaume sifa za kumchagua mwanamke. Ukikosea katika kuchagua, umeharibikiwa katika maisha yako. Tulia sana. Bila shaka katika kumpata mke mwema inatakiwa ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba sisi na ndiye almuwaffiqu huwa Allah, mwenye kumwezesha mtu ni Allah tabarak wa taala. Mwenyezi Mungu akikuongoza akakujalia akakufanyia wepesi akakuzawadia mke aliyekuwa mwema, unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Man yahdillahu fahuwa almuhtad, yule aliyeongozwa na Allah, man yahdillah, huyo ameongoka kabisa. Wa man yudlil, na yule ambaye alipotezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, falan tajida lahu waliyan murshida, hatopata wa kumuongoza wala wa kumnusuru wala wa kumlinda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana jambo la kwanza katika kumpata mke mwema, Tawfiqun min Allah, ni kuwezeshwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, ni taufiki yake Allah tabarak wa ta'ala. Jambo la pili, juhudi zako katika kuulizia na kujua tabia mwenendo wa huyu ambaye unakwenda kufanya nini, kumchagua. Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuwekea taratibu za mwanaume kumchagua mwanamke, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam: والحديث متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربعين، mwanamke huolewa kupitia mambo mane. Mtume sallallahu alayhi wasallama akalianza jambo la kwanza akasema, limaliha, anaolewa kupitia mali yake, wa jamaliha, na kwa uzuri wake, walihasabiha, na kwa ukoo wake, kabila lake, heshima lake, na huyo mwanamke anaolewa mwanamke huyo, walijamaliha, na anaolewa pia kupitia uzuri wake, walidiniha, anaolewa mwanamke kupitia dini yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa mwalimu mzuri, anakuonesha ni mwanamke gani utakayemchagua wewe. Akazungumza mtukufu wa daraja akasema, fadhfar bidhati din, fakhtar bidhati din, mchague mwanamke mwenye dini, taribati yadaka, moyo wako utapata utulivu, maisha yako yatakuwa yenye kheri na baraka, maelewano yatakuwa ndani ya nini, ndio itakuwa msingi wa ndoa yenu. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika sifa za umoja kumchagua mwenzi wake, liyattakhidh ahadukum qalban shakira wa lisanan dhakira wa zawjatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah, rawahu Ibn Majah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, amchague umoja wenu mtu ambaye ana moyo wa kumshukuru Allah tabarak wa taala, akipata kadogo anamshukuru Allah tabarak wa taala, mwenye ulimu wa kumtaja Allah, mwingi wa ibada, mwenye kumkumbuka Allah, mwenye kufata maamrisho ya nani? Ya Allah subhanahu wa taala. Wa zawjatan mu'mina, na mchague mwanamke ambaye ni mwaminifu, tuinu ahadakum, ambaye atakayemsaidiza umoja wenu, ala amri al-akhirah, katika mambo yake ya nini? Ya akhira. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu saliha, na bora katika starehe za dunia ni mtu kumpata mwanamke aliyokuwa mwema. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unapotaka kumchagua mwanamama, zingatia tabia yake na dini yake. Dini yake ikiwa salama na akawa na tabia nzuri, anaweza kuwa yuko na dini lakini akawa na tabia mbaya. Anaweza kuwa hana dini lakini akawa na tabia nzuri. Kwa hiyo chunga vitu viwili na usalama maumbile, mashallah amesalimika huyo, mchague kupitia jambo hilo. Laisa alfatatu bimaliha wa jamaliha, sio msichana kwa mali yake na kwa uzuri wake, wala kujifaharisha kwa mzazi wake, mimi ninamezaa watoto wazuri, ama mama yake anajifaharisha. Lakinaha biafafiha, lakini mwanamke bora ni yule mwanamke anayejitunza vizuri, anajilinda kuanzia musichana wake mpaka wakati atapofikia kufanya nini? Kuolewa. Wa biqurbiha, na kwa ukaribu wake anapojisogeza karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salahiha lizauji wal abna, mwanamke ambaye anayetengemaa katika kumnyoosha mme wake na wanaye, anawanyosha, anawaongoza katika njia iliyokuwa nzuri. Bila shaka hizo ni sifa za mwanaume kumchagua mwanamke. Mchague mwanamke ambaye ana dini, ana mwenendo uliokuwa mzuri. Akiwa hana dini, huyo mwanamke katika maisha hayo patakuwa changamoto nyingi katika maisha yenu hayo. Bila shaka tunakuja katika mwanamke, na yeye pia ana haki ya kumchagua mwanaume anayemtaka. Sikiliza maneno ya mtukufu wa daraja, idha atakum, atapokujieni, man tardawna dinahu, yule ambaye mnaridhia dini yake, dini yake iko safi, wa khuluquhu, na tabia yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama anataja vigezo viwili. Kigezo cha kwanza anataja mwanaume mwenye dini. Kigezo cha pili anataja mwanaume mwenye tabia nzuri. Anaweza kuwa yuko na tabia nzuri akawa hana dini, huyo hana kheri hata moja. Usisubutu kuolewa naye, itakuwa ni migorogoro ndani ya ndoa hiyo. Fazawijuhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atapokujieni mwanaume ambaye mnaridhia dini yake, mnaridhia tabia yake, basi mposeni. Hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallama atakayekuja akitokea Dubai wala nje ya nchi, hajasema maneno hayo, kama gisi wengi kati yetu tunatizama Bana, anatokea wapi? Akiwa anatokea nje ya nchi tayari mnampokea, hamgoji kutizama dini yake wala tabia yake, hamgoji kufanya nini wala hamgoji kutizama. Yote hayo ni ndugu zanguni katika imani, bila shaka inabidi watu kufanya nini? Kuyazingatia. Na ndio maana mkimposa binti katika mtu ambaye la khuluqa lahu, hana tabia iliyokuwa nzuri, wala dina indahu, wala hana dini, famadha yasna'u biha, atamfanya nini binti yako? Atamfanya nini huyu? Atampelekea kuingia katika makosa. Alikuwa ni mwanamke mwenye kujistiri, atawambia majilbabi tia pembeni. Alikuwa ni mwanamke mwenye kupenda ibada, bana, usu wakati wa ibada ibada, kila saa wakati wa ibada ibada, atamziwia kunako nini? Kunako khair. Huenda akamwamrisha katika mambo ya kumkosea nani? Ya kumkosea Allah tabarak wa taala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama anazungumza katika maneno mazuri, akionesha sifa ya mwanamke mzuri ambaye utakayemchagua, ndugu yangu katika imani. Allah tabarak wa taala ametaja ndani ya Qur'ani sifa mbili za mwanamke mwema, akasema fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni watiifu wenye kufata maamrisho ya ume zao wanapoamrishwa jambo lolote. Moja ni wenye kumtii Allah tabarak wa taala, wanafata maamrisho ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hafidhatun, wenye kujichunga na kujilinda, wanahifadhi haki ya mme wake. Mwanamke huyo hawezi kujiachia akaenda kinyume na haki ya nani? Na haki ya mme. Ibadallah, watukufu waja wa Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anaonesha kuwa illam yuzawwaj sahiba alkhuluq, ikiwa kama hautamuozesha mtu mwenye tabia nzuri, wadina, na mtu mwenye dini, la budda min wuqu'i alfitnati walfasad, lazima patatokea fitna na ufisadi na uharibifu katika ndoa hiyo. Ibadallah, na ndio maana namjia mtu mmoja katika watu wema ambaye ni Al-Hasan, anamwambia wamenijia kundi la watu wanakuja kuniomba posa ya binti yangu, nimechanganikiwa, sijui katika hawa nimuozeshe nani binti yangu. Wanamjia Hasan kuja kumuuliza. Sikiliza maneno huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuhusia huyu mzee, anamwambia binti yako sio kumchukua na kumpeleka kwa huyu wala huyu, tafuta yule ambaye man yattaqillaha, yule anayemwogopa Allah tabarak wa taala. Fa in ahabbaha akramaha, ikiwa atajaliwa kumpenda binti yako atamkirimu, atamtunza vizuri. Wa in abghadaha lam yadhlimha, ikiwa kama atamchukia pakatokea sababu hawakuweza kuishi pamoja, hawezi akapokonya haki zake, hawezi akadhulumu. Wa man yadhlim minkum, na atakayedhulumu miongoni mwenu, nudhiquhu adhaban kabira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Hiyo ni sheria ya kwanza ya uchumba. Sheria ya pili ya uchumba, idha arada alkhitba wa alima Allahu min qalbi, mtu anapokuwa na lengo la kuchumbia, na akasema Allah tabarak wa taala, walaysa alaykum junahun min khitbati nisa, hakuna ubaya kupeleka posa kwa mwanamke ambao uliyempenda na kumtamani, na hii inakuwa ni ahadi ambayo mnawekeana mke na nani, mnawekeana ahadi ya kuoana. Maana yake mwanaume anamuahidi mwanamke kufanya nini? Kumuoa. Sheria zinabakia vile vile, hakuna ruhusa ya kumshika mwanamke wala mwanamke huyo kukaa naye sehemu ya kando, hakuna hiyo ruhusa. Kama gisi wengi katika wavulana hapa, katika vijana, kwambia utamuoa bila haujamjua, akimaanisha kumjua maana yake alale naye. Utamuoa bila hujamjua, maana yake kumlale naye ndo kabla ya kufanya nini? Kabla ya kumuoa. Haya yote hayapo katika sheria, ndugu zanguni katika imani. Bila shaka Allah tabarak wa taala anapomjua mtu kuwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi wa kuweza kufikia katika nini? Katika malengo ya ndoa. Yustahabu lahu an yanzura ilaiha ala basiratin wa ma'rifa, inapendeza kwake kwenda kumuona mwanadada huyo ambaye kampenda. Ikiwa ni mwanadada kumuona mwanakaka huyo, nitumie picha, hataki kutuma picha. Kuonana leo watu wanaokutana katika nini? Katika mitandao. Vitandawazi leo imekuwa hatari watu kuogotana, wanakwenda kinyume. Ndio maana ndoa zinaishi siku mbili siku tatu, ndoa zinafaa nini? Zinakuwa zenye kuvunjika. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha khataba ahadukum ila imra'atin fa in istata'a an yanzura ilaiha.
Ikiwa umoja wenu atamchumbia mwanamke akaweza kumuona, basi amuone, kwa kuwa katika kumuona ni jambo linapelekea hawa wawili kuweza kuishi pamoja. Alipokuja sahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anamwambia Mtume, mimi nimechumbia. Mtume akamuuliza, hal nadharta ilaiha, anadharta ilaiha, je, umemtizama mchumba wako? Asema hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamruhusu, akamwambia nenda ukamtazame mchumba wako. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, na hapa ndo kwenye mambo mengi yanaharibika. Watu wanapeana uchumba kabla hawajaingia kwenye nini? Kabla hawajaingia kwenye ndoa. Wanapeana ujumba kabla hawajaingia kwenye ndoa. Ni wachache sana, subhanallah, katika baadhi ya vijana na wasichana, subhanallah, mtu anajua kama akishakuwa mchumba wake tayari amekuwa na ruksa ya kufanya analolitaka. Sio hivyo katika sheria. Uchumba una mipaka, na mwanamke angaliki chini ya usimamizi wa watu gani? Wa wazazi. Wewe mzazi usimruhusu binti yako kutoka bila nini? Bila ruhusa. Usiwi kama wale ambao wanamwambia, wanasema katika maneno, khudha, mchukue huyu mwanamke, idhhab biha ila almat'am, mchukue mpeleke katika restora fulani, mwende mkachangie chakula. Ijlis maaha, kaa pamoja naye, watahaddatha, tafahama wataarafa ala ba'dikuma, zungumza naye na ufahamiane baina yake, muweze kujitambulisha, mjuane. Utruka akhlaqa ba'dikuma, acheni baadhi ya tabia za watu ambao ni tabia zisizokuwa nzuri. Baadhi ya wazazi wanazungumza hivyo, lakini katika misingi ya dini ya Uislamu mtu anatakiwa kuwa kati kwa nini? Kuwa kati kwa kati. Bali utapokuja wewe kuchumbia, una haki ya kumtazama mwenzi wako, hata kama yeye atakuwa hana taarifa, bana twende, ataposogea nitamwita, kisha wewe utazame. Ikiwa utafurahia ukampenda, basi inshallah utaagiza wazee, mnakwenda na yeye aliyakuwa hafai nini, hajui. Na hii imetokea hata katika zama za nani? Zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anatusimulia sahaba huyu mwema wa Mtume ambaye ni Jabir, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema nilimchumbia mwanamke nikawa ninamtazama hali ya kuwa yeye hanioni wala yeye hafahamu lolote. Umoja kaniuliza, atafalu hadha wa anta sahibu rasulillah sallallahu alayhi wasallama, unafanya hivyo na wewe uko sahaba wa Mtume? Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Faqala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul idha alqa Allahu fi qalbi imri'in khitbata imra'atin fala ba'sa an yanzura ilaiha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapopandikiza mapenzi katika moyo wa mtu, bila shaka Allah tabarak wa taala anapopandikiza mapenzi ya mtu kumchumbia mwanamke, hakuna ubaya yeye kumtazama naye, hakuna ubaya kumtazama. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume rehma na amani zimwendeye, idha khataba ahadukum imra'atan fala junaha alayhi an yanzura ilayha idha kana yanzuru ilayha likhitbatihi wa in kanat la ta'lamu. Anapochumbia umoja wenu mwanamke, hakuna ubaya kabisa kumtazama, ikiwa lengo lake la kumtazama ni kwa lengo la kumchumbia, ni kwa lengo la kutaka ficha huyu mwanamke waishi naye siku za usoni. Hilo ni sheria ya pili, kumtazama, umuone yule ambaye unataka kuolewa naye, mwanaume amuone mwanamke, kadhalika mwanamke amuone nani? Amuone mwanaume. Usiolewe na mtu ambaye usiyemfahamu, usiye haujamuona, ili jambo halipo katika sheria. Bila shaka sheria ya tatu, asidqu wa bayanu zawjaini mimma yahtaju ila bayanihi qabla nikah. Watu wao wa kweli katika uchumba waambizane ukweli, na yale ambayo yanahitaji kuwekewa wazi yawekewe wazi. Leo kuna baadhi ya wanaume subhanallah, labda hali yake ya kimaisha ni ya chini kabisa, kazi yake kwenda kukodesha magari, labda anampeleka mwanamke kule Nyabugete, anamtembeza, kaazima funguo, anafika hivi anapiga soni, wanafungua geti, anaingia, anamuonesha hii ndio nyumba yangu hii. Anampeleka kwa sioni, labda wamemwachia duka, wananiachie duka bana, usinisarishie bana, leo nina mgeni wangu ninakuja naye hapa.
Maana yake unajenga katika ndoa mazingira yako ya nini? Ya uongo, hali ya kuwa tumefunzwa katika maneno ya Allah tabarak wa taala tuwe wa kweli katika vitendo vyetu na maneno yetu. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina, enyi ambao mlioamini mcheni Allah tabarak wa taala na muwe pamoja na wale ambao ni wa kweli. Waqulu qawlan sadida, na mseme yale ambao ni ya kweli, maneno yaliyokuwa mazuri. Bila shaka uchumba wenu ujengeke katika ukweli, mwambizane ukweli. Haya ndio sheria inataka. Hapana kujipamba we mwanamke kumdanganya mwanaume, bana mimi ningaliki mwali, ningaliki kadha wa kadha. Unapokuja kuolewa hivi unakuta ni kinyume na yale ambayo aliyokuambia kabla mjafanya nini, kabla hamjaoana. Watu wawe wa kweli katika nini, katika uchumba. Hali yako ambayo unayo muoneshe mwenzi wako, kama ataridhia kuwa pamoja na wewe ni jambo lililokuwa lizuri, na kama ataona haridhii, basi itakuwa hakuna kheri katika kuishi nyinyi wawili. Lakini utapomdanganya na kumuonesha mali ambazo sio mali zako, kumpeleka Nyabugete ama sehemu nyingine, unaonesha una kila ukienda ukweli unapeleka gari, unakondesha gari, unaonyesha kama wewe ni wa ajabu. Kila ukitaka labda na manguo unakodesha baadhi ya manguo ili kwenda kwa nini, kwa mwenzi wako. Bila shaka sheria ya ine, mwanamke anapopata mchumba anatakiwa awe mwenye kukata mahari ndogo. Mahari ndogo hizi ni katika sheria za nini, za Uislamu. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'dhamu nikahi barakatan, ndoa yenye baraka nyingi sana. A'dhamuhu aisaruhu mauna, ni ile ndoa yenye mahari ndogo. Khairu nikahi aisaruhu, ndoa iliyokuwa bora zaidi ni ile ndoa yenye mambo yake yote ni mepesi, kuanzia mahari ni mepesi, mambo ya ndoa yote ni mepesi, anakwenda salama. Hata akifikisha ujumbe huko posa yake ya barua ya kuomba posa, anapokelewa kiurahisi. Hii ni ndoa yenye kheri na nini na baraka. Na ndio maana anazungumza Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anawaambia wazazi, sikilizeni ujumbe huyu kwa wazazi. Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu ameonesha nafasi yake, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallama akamsifia katika maneno yake mazuri. Anasema, lau kana nabiyun ba'di, laita angelikuwa nabii yoyote baada yangu, lakana Umar, angelikuwa ni Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie. La tughalu sadaqa, la tughalu sudqa nisa, msipandishi mahari za wanawake. Fa innaha law kanat makramatan fi dunya, ingelikuwa ndio cheo mtu kuolewa mahari nyingi, mtu kutoa mahari nyingi ingelikuwa ni cheo na heshima. Wa taqwan inda Allah, ingelikuwa ni ucha Mungu na ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana aulakum wa ahaqakum biha Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, angelikuwa wa kwanza na mbora wenu katika nyinyi kutoa mahari nyingi na kuoa mahari kubwa, angelikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume rehma na amani alioa wake zake na aliozesha mabinti zake akthara min thintai ashrata uqiyatan, zaidi ya pesa ngapi? Pesa dirhamu 500, ni sawasawa na 500,000 za huyu wakati wetu. Ndio mahari ambayo Mtume kaoa katika wake zake, ilikuwa ni 500,000 za huyu wakati ambao tunazungumza. Mabinti zake wameolewa mahari ya ngapi? Ya 500,000. Hii ndio ilikuwa mahari ambayo walioa watu wema, ikhwatal iman. Ama sheria ya tano ambayo inafaa Muislamu kuizingatia katika sheria za uchumba, bila shaka ikiwa watawekeana masharti kabla kuoana. Labda umemkuta mwanamke huyo ni metresi au ni daktari au ana kazi yake, anakwambia mimi niko tayari kuwa pamoja na wewe, lakini kazi yangu ya biashara, kazi yangu ya umwalimu, hata kama tutaoana nitaendelea nafanya nini, natumika. Wewe ushapenda, uko tayari kufanya nini, kuweza kukubali aendelee natumika. Hizi sharti ambazo mmewekeana kabla mjaoana zinafatishwa katika sheria nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu ni kwa sharti walizowekeana, walizopeana, isipokuwa sharti ambayo inaharamisha halali au inahalalisha au inaharamisha nini, haramu. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahaqqa shuruta, hakika sharti zenye haki zaidi ya kufatishwa, mastahlaltum bihi alfuruj, muttafaqun alayhi, ni zile sharti ambazo mmewekeana kabla hamjaoana. Hizi ni sharti za kufatisha.
Itapofikia labda mwanamke ni daktari, wanamwita kwenye kazi, unapumzika naye usiku, imefika mida ya usiku bana, kuna mgonjwa anahitaji umfanyie operation, upasuaji, unaanza kugumka, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Unataka kutoka uende wapi? Haya mmewekeana masharti kabla mjafanya nini, kabla mjaoana. Ukamruhusu kama atafanya nini, kama ataendelea na majukumu yake kawaida, lazima aende kwenye kazi yake, hauna ruhusa kumziwia. Hizi ni sharti ambazo mmewekeana kabla mjafanya nini, kabla mjaoana. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mtakieni Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara.
اللهم ثبتنا، اللهم ثبتنا، اللهم.
Sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyehalalisha ibada ya ndoa akaiwekea malipo mengi sana kwa yule ambaye atakayetekeleza ibada hiyo ya ndoa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia kuweza kutimiza dini, nusu ya dini. Anamjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutimiza nusu ya dini. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatahadharisha sana kunako dhambi ya uzinifu, akaonesha yoyote ambaye atakayeangukia katika dhambi hiyo ana adhabu kali mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad. Anasema katika maneno yake, an-nikahu min sunnati, ndoa ni katika mwenendo wangu, ndoa ni katika mwenendo wangu. Yule ambaye atakayekuwa na uwezo hataki kuoa hayuko pamoja nami, pamoja na watu nyumbani kwake na swahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, katika sheria za uchumba, bila shaka hii ni sheria iliyokuwa kubwa sana, mwanaume kuitafuta mahari ya msichana yote iliyokuwa kamili, atoe mahari yote iliyokuwa kamili. Kama atakuwa ameelewana milioni 1, ahakikishe anatafuta mahari imekamilika, japokuwa inaruhusiwa ikiwa kama hali itakuwa imeshindikana kuoa kwa deni au kuoa kwa nusu ya nini ya mahari, lakini hakikisha unapotaka kuoa tafuta zawadi ya mwanamke yote kamili. Allah tabarak wa taala anasema, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake zawadi yao, mahari yao, kabla kufanya nini? Kabla ya kuwaoa. Yu'ta nisau muhuruhunna karamatan, wanapewa wanawake mahari yao karamatan, heshima na kuonesha kuwa hautamchukua bure bure bila kutoa nini, bila kutoa jasho. Na ikiwa una uwezo mkubwa, tajiri atoe mahari ya matajiri, kadhalika maskini atoe mahari ya nini, ya maskini. Kuna watu mashallah wana uwezo wao, anaweza katoa milioni 3, milioni 4 au zaidi ya hapo, sawa na hali yake. Na kuna wengine ndio hivyo 300,000, 400,000, sawa na uwezo wake ambao alijaliwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja amwogope Allah tabarak wa Ta'ala, atoe sawa na uwezo ambao aliyompa nani? Aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika sheria nini ya uchumba. Miongoni mwa sheria za uchumba inabidi Muislamu kuzingatia na kuzifatisha kabisa, an yakuna an-nikahu 'ani ridha min at-tarafaini wala yajuzu lilwaliyi an yajbira almar'ata bikran kanat au thayyiban biayi naw'in min anwa'i al-ijbar. Iwe katika wanandoa wawili waridhiane, mwanamke amridhie mwanaume, Kadhalika mwanamke amridhie nani? Amridhie mwanamke. Isiwi mmoja amelazimishwa kaowe hali ya kuwa hataki. Mzazi unakandamiza, utaolewa na fulani. Nishakwambia maadama mimi ndio nimekuzaa lazima utafanya nini? Utaolewa. Lakini kuna wakati inafaa mzazi kumlazimisha. Ikiwa kama utaona binti yako amekuwa mapepe haelekei, hapa unaogopa kuja kupata hasara, binti yako kuharibikia, unafaa nini? Unamuona kubebe mimba, hapa lazima mzazi usimame kidete. Lakini kama atakuwa ni binti mtulivu, kijana mtulivu, hana makubwa, na inafaa vile vile mzazi kumlazimisha kijana. Kijana kazi yake ni kupiga magoli mabinti wa watu, kisha hataki kuoa. We mzee unasimama kidete bana, maadamu umebebesha mimba utafanya nini? Utamuoa huyu, mimi simpendi. Umembebesha mimba, acha umpendi. Kwa hiyo inabidi mzazi kufanya kusimama kidete katika hali kama hiyo. Lakini kama atakuwa ni kijana mtulivu, binti ambaye inshallah anajitahidi, hawa haitakiwi kufanya kuwalazimisha. Hapa inatokea baadhi ya wazazi kutoelewana, maelewano ya wazazi yanakuwa tena hayapo. Labda baba anamtisha binti kuwa atampiga, anampiga binti, anamlazimisha ili afanye nini, aolewe na fulani. Bana, huyu ni hatari, labda alishawahonga wazazi, ameingia kampa mzazi euro 300 bana za Fanta hizi hapa papa, hizi hapa ni za Fanta. Baba amesharegea kabisa, kampa mama euro 200, anasema hizi ndo zawadi tu za wazazi za kunywa maji. Sasa huyu atatoa mahari ya kiasi gani? Itakuwa ni namna gani? Tayari unamlazimisha binti kufanya nini? Kuolewa na yule ambaye unayemtaka wewe, hali ya kuwa wewe hautamjengea, na si katika haki wewe mzazi kumlazimisha kijana wako wala kumlazimisha nani binti yako kuolewa na yule ambaye asiyefanya nini, asiyemtaka. Lazima pawepo maridhiano ya watu wawili. Mwanamke awe tayari na ridhaa kuolewa na mwanaume anayejimsikia, na vile vile mwanaume awe tayari kuolewa na mwanamke anayefanya nini, anayemsikia. Hapa inatokea baadhi hata ya ugomvi wa mke na mume. Mume anamwambia mama, ewa na mke wangu, kama huyu binti yako akuolewa na fulani, basi itakuwa ndio talaka yako. Au mume anagarariza, baba anakataa, mama anataka binti aolewe. Panatokea ugomvi wa mke na nani, mke na mume. Anamwambia mume wake, kama akuolewa binti yangu Mwajuma na huyu fulani, basi itakuwa ndio talaka yangu. Inakuwa ni hatari katika nini? Katika mlango wa nini? Katika mlango wa ndoa. Na ndio maana anakuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna abaha zawajaha wa hiya kariha, baba yake alimuozesha, alimposa hali ya kuwa hakufurahia, amechukia, kalazimishwa, katezwa nguvu. Anakuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, je, Mtume, mimi kuolewa na mwanaume ambaye simpendi, simjisikii? Fakhayyaraha an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, rawahu Abu Daud. Mtume alimpa khiari, ima kuendelea kuishi katika ndoa yake au ya kutoka ndani ya nini, ndani ya hiyo ndoa. Hakuna kulazimishana katika nini, katika kuoana. Bila shaka jambo la mwisho katika sheria za uchumba, hizi sheria zinatakiwa ziwe siri. Maana yake ikiwa kama mtu atamchumbia huyu, ujumbe uishie kwa watu ambao ni wa ndani tu, usitoki kabla watu hawajafanya nini, hawajaoana. Tofauti na zama zetu ambazo tuko ndani yake. Leo mtu akiletewa tu posa, barua imefika pale, na mambo ya barua hamna katika dini ya Uislamu. Ikiwa atapata barua hapo, unasikia baadhi ya wazee, Sheikh, hicho ni cha kwetu bana, kiinua mgongo chetu hicho. Acha kugongia mambo ya wazee. Hakuna katika dini mambo ya kishika uchumba. Hayo ni mila, hayapo katika dini, bali dini ni mahari pamoja na nini? Mahari pamoja na ndoa. Mtu ameshakuwa tayari, ameshajiandaa kwa ajili ya kuoa, atapoleta posa nyumbani kwako, mwambieni bana, mwambieni na yeye aje moja kwa moja. Ah, sijajipanga. Hujajipanga nini? Oa, lakini mwanamke abaki hapa, nenda ujipange. Tayari mambo yamekwisha, kwa sababu mkiwaacha kesho kesho kutwa itakuwa balaa. Mtu anatoa ahadi ya kuoa, kila mkimuuliza utaoa siku gani, bana bado ningaliki najipanga bana, sijajaliwa kadha wa kadha. Yote hayo mtu anafanya anayafanya katika nini? Katika uchumba. Na hii sheria inawagusa baadhi ya wanaume katika utapojaliwa kuoa, lazima uitangaze ndoa yako, i'lanuhu, uitangaze ndoa yako, ndoa yako iweze kudhihirika, kwa sababu utakutembea na mwanamke kila mtu ajue fulani ameshafanya nini, alishaoa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama, alla yakuna sirran, isiwi ndoa ya nini, ya siri. Bana, mimi nataka nikuoe siri, zamu zako zitakuwa za mchana. Hakuna ndoa ya siri. Ndoa inatakiwa mambo yake kuwa wazi. Bana, mimi nataka nikuoe siri. Asili ya ndoa tuliambiwa baada ya kuoa tufanye nini? Tutangaze nini?
Tutangaze ndoa, kisha unataka uifiche, itakuwa ni zamu za mchana. Hakuna zamu za mchana, zamu zote ni za nini? Ni za usiku. Lakini kama watakuwa wamewekeana kule katika hizo sharti, kama kitu tumesikia katika sharti za uchumba, bwana, mimi nataka nikuoe, lakini hautakuwa unaniona usiku. Akakubali mwanamke akaridhia, sawa, lakini sio katika haki wewe kufanya hivyo, si katika haki wewe kumtendea hivyo. Lakini ndoa inatakiwa kuwa wazi, wala isiwi nini, isiwi siri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomuona sahaba amenawiri, amependeza, Abdurrahman bin Auf alikuwa ni tajiri mkubwa katika matajiri wa masahaba. Mtume alimwambia maneno mazito, aulim, fanya walima japokuwa mbuzi huyu umoja. Na pia anatusimulia Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amridhie, aulama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay'in min nisaihi ma aulama ala Zainaba. Allahu akbar, akbar walimatin fa'alaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipooa wake zake alifanya walima, na alipomuoa Zainabu alifanya bonge la nini, la walima, alifanya walima kubwa sana. Ni walima gani hiyo ambayo aliifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama? Hiya ma hiya aulama bishahin muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alichinja nini? Alichinja mbuzi, alichinja mbuzi. Kwa hiyo walima mtu anaweza kafanya hata chakula cha kawaida kinachopikwa na kile chakula ambacho kilichopikwa kinacholiwa tu kawaida, inaruhusiwa mtu kufanya nini? Kufanya walima. Mfano mtu anafanya walima ya jioni ya saa 10, juisi na mandazi, sawa, au sambusa na mandazi, inakubalika katika walima, sio paka wali, sio lazima paka upawe nyama, sio lazima. Unaweza ukafanya hata walima wa saa 7, unapika pale nini, wanasonga ugali pale na kitoleo pale, utasikia ujamaa ameoa lakini hajaenea huyu, anatuleta msikitini anatupa ugali. Hii ni walima gani? Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب النبي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك ya khaira man tajawaza wa afa. E Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni Mola wetu na sisi ni waja wako, tuna mengi katika madhaifu. Tunakuomba kwa majina yako umejiita msamehevu. Allah, tusamee makosa yetu, tusamee sisi pamoja na wazazi wetu, wale ambao wakingaliki hai na wale ambao tayari washatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu, ikiwa kati yetu kuna wazazi wao bado wakingaliki hai, wakirimu kwa kuwapa mwisho uliokuwa mwema, na ikiwa kati yetu kuna wazazi wao ambao tayari washatangulia mbele ya haki, Allah wahurumie huko ambapo walipo. Allah wahurumie mauti wote wa Kiislamu. Allah tufungulie milango ya riziki. Allah, wale ambao washakuwa ndani ya ndoa zao, dumisha ndoa zao hizo kwa upendo na amani na furaha. Na wale ambao wana migorogoro ndani ya ndoa zao, Allah tia utulivu katika nini? Katika ndoa zao. Na wale ambao wamejaliwa watoto, Allah wabarikie katika watoto wao na familia zao. Allah tunakuomba kama tulivyotukusanya ndani ya nyumba yako hii tukufu, tukusanye sisi wote pamoja na familia yetu pamoja na familia zetu katika pepo yako ya Firdausi. Wale ambao ni wasafiri, Mwenyezi Mungu wafanyie wepesi katika safari zao, na wale ambao ni wafanyabiashara wabarikie katika biashara zao, na wale ambao wana makazi yao, Mwenyezi Mungu tia baraka katika kazi zao, na wale ambao wanahitaji wachumba, Mwenyezi Mungu wape wachumba waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu wape wachumba waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu tunakuomba wale wote ambao wana nia kuwa lakini wanakwama kwa sababu fulani wanazozijua wao, Mwenyezi Mungu afungulie njia waweze kufikia katika malengo. Allah tunakuomba kwa huruma wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mwingi wa huruma. Allah tunakuomba utufungulie aliyokuwa ya kheri, tukinge na aliyokuwa ya shari. Allah tujalie mwisho uliokuwa mwema.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.